Dunia hii wakitaka kukutawala, lazima kuna program za kuweka kutawala watu. Kwa sababu gani mambo mabaya yanatokea? Ulimwengu wa shetani walijua kwamba hawa watu tukiwatengenezea program fulani wakaziangalia, tutakuwa tumeprogram jinsi ya wao kufikiria. What they do, they program your mind how to think. Wanakuprogram kabisa. Kwa mfano, watoto wote wanaokuwa wanataka wakashindane kwenye mashindano ya umisi, kwamba wasipokaa watu pale kwenye kameza na kusema kwamba wewe ni misi, anajiona sio. Listen, you are beautiful, hata kama hawajasema wewe ni mzuri tu katika jina la Yesu. Oh, hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Waseme wasiseme, wewe ni mrembo, maana Mungu hawezi kuumba kitu kibaya. Jehova Yawe, niko ambaye niko, hawezi kuumba mtu ambaye anaonekana vibaya. Amekuumba vizuri, waseme wasiseme. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wote wanasubiri kupewa tuzo. You know these people, they are very smart. Kwamba hata kama mtu kuimba, kama asipopewa tuzo hajaimba vizuri. Ni mawazo ya mtu. Mungu amekupa sauti, wewe imba tu, hata wasipopewa tuzo, sauti yako hiyo ni tuzo tosha. Kama Mungu amekupa hiyo ni tuzo tosha. Bwana Yesu asifiwe sana. Huhitaji compliment ya mtu yoyote. Kama Mungu alikucompliment, kama Jehova yeye mwenyewe alisema unafaa, ni nani mwingine anaweza kukudisqualify? Ni nani anaweza kukudisqualify? Katika jina la Yesu Kristo. Oh, hallelujah. Mupe Yesu makofi ya nguvu. Hallelujah, glory. Wametuprogramu akili, tumekuwa kama mashine. Umeelewa? Lakini mpaka kucheka, kama haucheki, kusmile, fake smile, unaonekana wewe hauko wa kisasa. Bwana, wewe cheka tu, hata kama ni Kisukuma Kinyamwezi, Mungu ndo amekupa huo mcheko. Bwana Yesu asifiwe sana. Oh, hallelujah. Oh, yeah, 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 yeah. Kila mtu kapewa mcheko wa kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. You have to, unatakiwa uwe huru katika akili yako. Jitegemee mwenyewe katika jina la Yesu Kristo. Utaona mambo yanatokea. Oh, hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Wametuprogram. Na kama hautafunguka sawa sawa na neno la Mungu, huwezi kuvuka. Anza kujiambia mwenyewe, mimi ni handsome. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi, wewe kama ni mrembo, sema mimi ni mrembo kuliko watu wote duniani, maana hakuna anayefanana na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ni vigezo, si wameweka mwanadamu? Vigezo vya uzuri vya kwenye TV nani kaweka? Si wanadamu? Si wameweka wao? Kwa nini usiandike vya kwako? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba wameweka vya kwao, hivi ni vya kwangu sasa, huu ndo urembo wangu, hivi hivi hivi, alafu unajipigia makofi in the name of Jesus. Oh, hallelujah. Unajua kuna sumu imewekwa kwa ninaomba Mungu akufungue mwana Shalom. You are unique more than even you can think. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe ni wa thamani kuliko ambao anaweza kujua. Usifate mambo ya watu, anza kujinenea leo kwamba mimi ni multi-billionaire financial broker. Hata kama watu hawaamini, mimi ni multi-billionaire financial broker. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ulikuwa unaumwa unasema, mimi nimepona kwa jina la Yesu. Kichomi hakipo katika jina la Yesu. Umaskini haupo kwa familia yangu katika jina la Yesu. Sisi ni matajiri kwa jina la Yesu. Sisi ni watu special katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana.